Ubinafsi huu. Tumesema kama ni kufa, acha CCM watuue sote sote. Siku moja taifa hili liamke, wapinzani wote wamekufa, wamebaki sisi, lakini sio kuisaliti damu na roho ya Alphonce Mawazo na wengine wa aina ya Alphonce Mawazo, eti tunaogopa uchaguzi kwa sababu CCM anatuua. Watuue na watumalize, hatutosusia uchaguzi. Na hapo ndipo tulipoachana na wenzetu, tukawaambia kama wenzetu mmeshaingiwa na roho nyepesi, kama wenzetu mmeshaingiwa na hofu, kama na wenzetu mmeshaingiwa na woga, kama wenzetu mnatawaliwa na ubinafsi wa uhai wenu, wa viungo vyenu, vya maisha yenu, tuacheni ambao wajibu huu wa kuwaongoza Watanzania kwenye jasho na damu, kwenye dhiki na raha, kwenye jua na mvua, kwenye giza na mwangaza, tuacheni tukawaongoze, twende kwenye uchaguzi. Acha CCM watuue wote. Zangu, baada ya kufika hapo tukafanya maamuzi, tumekwenda Chaumma, tumekichagua Chaumma, chama kidogo makini, chama ambacho hakina kauli zenye utata, chama ambacho hatujakiona kikijinasibisha na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho tunaamini fikra na mawazo na falsafa ya Mzee Hashim Rungwe zina nia njema ya kulishibisha taifa hili. Tukasema tutakwenda huku. Leo kuongoza Watanzania kuhakikisha CCM haipiti bila kupingwa kwenye kata, haipiti bila kupingwa kwenye jimbo, haipiti kupinga bila upinzani madhubuti kwenye nafasi ya urais. Eti hicho kimekuwa tafsiri ya usaliti wetu, kwamba dhamira zetu tulizoziweka tangu tukiwa wadogo za kupigania mageuzi, leo tunataka tuziendeleze, tusirudishe nyuma. Eti ndo kipimo sisi sio wazalendo, kwamba Mwalimu na wenzake ni wasaliti, sababu wanataka kuongoza Watanzania waende kwenye uchaguzi. Nyie mnataka muongoze Watanzania wasubiri CCM iwaandikie sheria nzuri mtangazwe kuwa wabunge. Pemba tunasema ya buju, mtasubiri mpaka jua litazama. CCM ni wa kupambana nao. Joto la mageuzi limefika juu, shauku ya Watanzania mabadiliko yamefika juu, utayari wa Watanzania uko pale. Ongeza button, kanyaga mafuta, gari iende. Wewe unaondoa mguu kwenye mafuta, unakanyaga kwenye breki, joto lisimame, gari isimame, halafu eti wewe ndo mzalendo.